Vita vya Uganda na Tanzania vinavyojulikana nchini Tanzania kama vita vya Kagera na nchini Uganda kama vita vya ukombozi vilihusisha Uganda na Tanzania kati ya Oktoba mwaka 1978 hadi Juni mwaka 1979. Matokeo yake yalikuwa ni kutimuliwa kwa Idi Amin madarakani na mwezi Juni mwaka 1979, na vita hivyo viliisha kabisa. Hii ni sehemu ya pili.
Sababu ya kumpiga tunayo, na nia ya kumpiga tunayo.
Bila shaka hii ni moja ya nukuu maarufu zaidi ya alikuwa rais wa kwanza wa Tanzania, hayati Mwalimu Julius Nyerere. Ni nukuu pia ambayo ilibeba nia, dira na ari ya vikosi vya Tanzania na washirika wao toka ilipoamuliwa kuwa vita dhidi ya Idi Amin haiepukiki tena. Hilo lilikuwa tangazo rasmi la vita. Hata hivyo, mwanzoni mwa vita hivyo, taarifa kwa wananchi juu ya kile kilichokuwa kinaendelea mkoani Kagera zilikuwa zinaminywa na serikali ya Tanzania. Kwa upande wa Uganda, redio ya nchi hiyo ilikuwa ikifanya propaganda ya kuilaumu Tanzania na kujitangazia ushindi hata pale ambapo hapakuwa na ushindi. Wakati mapambano yalipolipuka mpakani baina ya vikosi vya Idi Amin na Tanzania toka Oktoba 9 mwaka 1978, hakukuwa na taarifa yeyote rasmi iliyotolewa kwenye vyombo vya habari vya Tanzania. Taarifa pekee katika siku hizo za awali za vita hivyo ilitolewa na Radio Tanzania mnamo Oktoba 31. Katika taarifa ya habari ya saa 1 asubuhi, msoma habari alitangaza kuwa
sehemu ya Tanzania imevamiwa na kukaliwa na majeshi ya Uganda, na mpango ilikuwa ikifanyika ili kuyafurusha majeshi vamizi.
Sasa tuangalie Tanzania ilivyokomboa eneo lake.
Bendera ile ya brigade kamanda anapigana na Malile, yeye nampa kwangu hii bendera. Asante sana. Na hii bendera inaandikwa chama cha Mapinduzi, lakini mimi nataka siku ngine kama maneno takuwa mbaya, nyinyi mutarudi mutasafisha mpaka Dar es Salaam.
Kufikia wiki ya pili mwezi Novemba mwaka 1978, vikosi vya kutosha vya wanajeshi wa Tanzania vilifika katika uwanja wa mapambano kusini mwa mto Kagera. Vikosi vya Tanzania vilirusha mamia makombora usiku na mchana kuelekea eneo la kaskazini mwa mto Kagera ambalo lilikuwa chini ya Idi Amin. Makombora hayo yaliwafanya wapiganaji wa Amini kulikimbia eneo hilo, na kufikia Novemba 19 vikosi vya Tanzania vilifanikiwa kufunga daraja la muda la kivita ili kuruhusu magari ya kivita, vifaru na wanajeshi kuvuka mto Kagera. Vikosi vya Amini awali vililipua daraja la awali ili kuzuia vikosi vya Tanzania kuvuka mto huo. Kufikia Novemba 22, vikosi vya Tanzania vilifanikiwa kulirudisha eneo lote lililovamiwa na majeshi ya Uganda. Maelfu ya raia wa Tanzania ambao walinusurika katika mapambano hayo walijitokeza kutoka katika misitu na vichaka walimojificha kwa wiki tatu na kuwalaki wapambanaji wao waliowakomboa. Baada ya kuyasukuma majeshi ya Amini mpaka nje ya mpaka wa Tanzania, Mwalimu Nyerere alitembea mstari wa mbele wa mapambano ili kujionea hali halisi. Baada ya mazungumzo na makamanda wake, wakafika muafaka kuwa eneo la Kagera halitakuwa salama mpaka vikosi vya Uganda vilivyokuwa katika eneo la Mutukula visambaratishwe.
Kwa miezi miwili vikosi vya Tanzania na Uganda vilipigana katika mashambulizi madogo na ya kushtukiza. Majeshi ya Tanzania yalivyoingia Uganda. Januari 21, vikosi vya Tanzania vilivuka mpaka wa Uganda na kuingia katika mji mdogo wa Mtukula. Vikosi hivyo vilijigawa katika makundi matatu. Kikosi kimoja kilipita njia ya wazi na kuonekana na adui. Vikosi viwili vilivyosalia vikajificha. Wakati vikosi vya Uganda vikishambulia kikosi kilichokuwa kimepita njia ya kawaida, ghafla wakajikuta wanashambuliwa kutoka upande wa pili ambao hawakutarajia. Hali hiyo ilisababisha wakimbia haraka na kuacha mji wa Mtukula kwenye mikono ya Watanzania. Mpaka kufikia wakati huo, Umoja wa Afrika OAU ulishindwa kupatanisha mgogoro huo kidiplomasia. Tanzania iliitaka OAU japo ilani Uganda kwa kile ilichokifanya kuivamia Tanzania, kunyakua sehemu ya ardhi yake na kutangaza kuwa ni sehemu ya Uganda. OAU haikufanya hivyo. Kwa nini? Mpaka leo hatukupata majibu. Tanzania pia ilitaka Amini kuondoa madai kuwa eneo la mpaka kati ya mataifa hayo ni mto Kagera. Amini naye hakufanya hivyo. Kushindikana kwa mambo hayo mawili kukaifanya Tanzania kutokwa na njia nyingine zaidi ya kuendelea kupambana na majeshi ya Amini. Awali wakuu wa makundi ya waasi na wapinzani wa Idi Amini kutoka nchini Uganda ambao walikuwa uhamishoni ikiwemo nchini Tanzania yalimuhakikishia Nyerere kuwa wangeweza kukusanya wapambanaji wa kutosha ili kuongoza vita ndani ya Uganda. Rais ambaye Amini alimpindua madarakani, Milton Obote, ndiye alikuwa mpinzani maarufu zaidi na alikuwa amehifadhiwa Tanzania toka apinduliwe. Rais wa sasa wa Uganda Yoweri Museveni alikuwa mmoja wa makamanda wa waasi walioshiriki vita hivyo kutoka mstari wa mbele. Japo waasi hao hawakupata wapiganaji wengi kama walivyoahidi ama kutarajia. Hata hivyo, walishiriki kikamilifu vita hivyo bega kwa bega na majeshi ya Tanzania. Jeshi la Tanzania lilivyowashinda wapiganaji wa Uganda, Libya na PLO. Katika miezi ya awali ya mwaka 1979, Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ pamoja na washirika wao wa Uganda walifanikiwa kuikamata miji miwili mikubwa ya kusini mwa Uganda, Masaka na Mbarara, kufuatia mapambano kadhaa ambayo wanajeshi wa Amini waliyashindwa. Wakati TPDF ikijiandaa kusafisha njia ya kwenda Kampala, mji mkuu wa Uganda, Muammar Gaddafi, kiongozi wa Libya na mshirika wa Amin, alituma mamia wanajeshi kwenda Uganda kusaidia jeshi la Uganda. Maskini, kumbe Muammar Gaddafi alidanganywa na Idi Amini. Chama cha Ukombozi la Palestina PLO pia kilituma wapiganaji kadhaa kumsaidia Amini. Toka walipoingia Uganda, wanajeshi wa Tanzania waligundua maiti za wapiganaji wenye asili ya Kiarabu katika maeneo ambayo walimshinda Amini mpaka kufikia Masaka. Japo uongozi wa juu wa PLO ulikanusha kupeleka wapiganaji Uganda na hata kumtuma mwakilishi wao Tanzania kwenda kusisitiza kuwa hakuna wapiganaji Uganda. Uhalisia ni kuwa kundi hilo lilimchukulia Amini kama rafiki. PLO baadaye walikiri kuwa na makamanda wao Uganda, lakini walisema hao walikuwa ni washauri wa kijeshi na si wapiganaji wa mstari wa mbele. Nyerere hakuwalaumu PLO kwa kushiriki vita hivyo upande wa Amini. Badala yake aliendelea kuilaumu jumuiya ya kimataifa kwa kuendelea kuitekeleza Palestina mpaka kulazimika kutengeneza urafiki na dikteta kama Amini. Baada ya kutekwa kwa Masaka na Mbarara na vikosi vya Tanzania, Amini na Kanali Gaddafi walikuwa wakizungumza kila siku, huku misaada ya silaha na wanajeshi kutoka Libya pia ikiingia Uganda kwa wingi ili kuzuia wanajeshi wa Tanzania wasisonge mbele zaidi. Mpambano mkubwa zaidi baina ya vikosi vya Tanzania, washirika wake, pamoja na vikosi vya Uganda na Libya ulitokea mwezi Machi katika eneo la Lukaya. Vikosi vya Tanzania vilitakiwa kushinda mpambano huo ili viuteke mji mkuu wa Uganda, Kampala, huku vikosi vya Amini na Libya vikitaka kushinda ili kuyarudisha nyuma majeshi ya Tanzania na kuurejesha mkononi mwao mji wa Masaka. Awali vikosi vya Tanzania na washirika wake viliukamata mji huo baada ya kufanya mashambulizi ya makombora Machi 10. Vikosi vya Libya na Uganda vilikuwa kaskazini ya mji huo na vilipewa amri na Amini kuwa viurejeshe mji wa Masaka mikononi mwake baada ya siku mbili. Punde tu baada ya kuviona vikosi vya Tanzania, vikosi vya Libya vilifyatua makombora ya roket aina ya Katushka, japo makombora hayo hayakuwapata, lakini mlio wake mkubwa na wa kuogofya uliwafanya baadhi ya wapiganaji wa Tanzania kushikania na kwenda kujificha. Majeshi ya Amini na Libya vikaurejesha mikononi mwake mji wa Lukaya. Endapo vikosi hivyo vingeshika njia na kuelekea kusini, vingeweza pia kuukomboa mji wa Masaka kama alivyoamuru Amini. Vikosi vyote vya Tanzania vikapewa amri ya kujikusanya na kwenda Lukaya ili kuokoa hali na kuzuia balaa zaidi kutokea. Vikosi vya Tanzania vikawazunguka maadui zao na kuwashambulia kutoka mbele na nyuma. Vikosi vya Libya na Uganda vilisalimu amri na kukimbia. Mpambano wa Lukaya ulipoisha, takriban wapiganaji 200 wa Libya waliuawa na wengine 200 wa Uganda kuuawa. Wanajeshi 8 wa Tanzania pia waliuawa. Ushindi wa Lukaya ukafungua njia kwa Tanzania kuelekea Kampala. Usikose sehemu ya 3 ya makala hii kuhusu vita ya Kagera ama vita ukombozi, ambapo tunaangazia jinsi majeshi ya Tanzania na washirika wake walivyouteka mji mkuu wa Uganda, Kampala. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Imehaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii.